Asante. Swali lingine aloliuliza ni kuhusiana na mtu kumsikiliza shekhe fulani tu.
Alhamdulillah.
Yaani mtu anamkataza mtu kumsikiliza shekhe fulani kwamba huyo yuko hivi na hivi na hivi.
Alhamdulillah. Kama mtu anakukataza msikilize mtu ambaye mtu fulani ambaye akida yake na manhaji yake na msimamo wake ya dini kinyume ya Ahlus Sunna wal Jamaa, usimsikilize. Mfano napiga akwambia mtu usimsikilize mtu fulani, kawaida yake anafanya talbis katika asma Allah wa sifati, au mtu anamkufurisha sahaba, au mtu huyu kawaida yake ni kusema Qur'ani ni makhluq, mambo kama hivi.
Ndio.
Mtu ambaye anajulikana mtu dhalala kwa wazi na ana talbis, na huyu mtu hana ilmu ndogo, mwambie asisikilize. Lakini kama anakusudia usimsikilize ndugu zako Ahlus Sunna wal Jamaa, kwani huyu shekhe anakuzuia, huyu shekhe huyu hayuko katika kundi wake. Leo tuna ugonjwa Sheikh Mrisho, kila mtu ambaye wewe ukubali naye kila kitu mia mia, anakuwa wewe jina fulani ambaye yeye anatengeneza, sasa usikilize Sheikh fulani ni hizbi. Hizbi maana yake Qur'ani Allah ametaja iko hizbi mbili. Hizbi ni chama, hizbi mbili, hizbi wa shetani na hizbi wa Rahman. Sasa wewe kama sema mtu katika hizbi shetani unakufurisha watu, wewe sasa khawarij, sasa wewe mtakfiri. Na kama mtu anakuzuia, ulama wanajulikana msimamo yao ni Ahlus Sunna wal Jamaa, watu wa khairi, watu wanasambaza akida nzuri, haja mukhalif kitabu na sunna, yani wako straight. Ila huyu shekhe huyu hakubali naye kitu fulani, anamchukia binafsi au hayupo katika kundi wake. Maana kila mmoja Islamu alasaf tuna kundi yake, ana group yake. Kama hujamfuata group yao kitu mia mia, yeye anakutoa. Kama ana ile kadi ya huyo referee ya mpira hii,
Yeah. Kadi nyekundu.
Yes, referee nzuri, mwingine anatoa yellow, huyu hakuna yellow hata, anakutoa moja kwa moja. Sasa watu kama aina hii, tunashukuru kwanza pepo haiko katika mkono wao.
Sawa sawa.
Tunashukuru kwanza watu wa aina hii Waislamu hawajashika funguo Waislamu.
Alhamdulillah.
Ila leo sisi wote wengi watakuwa nje Waislamu. Lakini Uislamu dini wa Allah Subhanahu, sio dini ya mtu. Kama anakusudia ndugu zako Ahlus Jamaa, huyu usisikilize. Kwa hiyo mkhtalifiana eti hao jamaa anaonekana katika TV Imani, picha haramu, picha haramu hii TV maana kwa picha. Picha mtume anakusudia sio hii. Siku moja mtu Sheikh Mrisho msikiti yangu kule Nur Yaqin,
Ndio.
akasema Sheikh, picha sio haramu. Mwambie picha gani? Akasema ambaye TV ambayo nyinyi wanafanya haramu. Mtume akasema, katoa hadithi Aisha, Mungu amlaani watu wanatengeneza picha. Sasa mimi namwambia kuweza kutengeneza picha unatamka neno hii sio au kutengeneza picha au kupiga picha. Akasema amemwambia wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam watu hapigi picha, ilikuwa wanachonga na kuchora, na watu walikuwa wanaabudu kama masanamu, maana sheria imekataza.
Ndio. Ndio.
Simeelewa vizuri? Lakini hii fotografi na picha ambayo tunatumia sisi wakati Mtume haipo, tunaangalia hii fotografi na picha hii video na nini na mambo simu, unatumia wewe vipi? Utumie kitu kama uchi nini haramu, unatumia mambo ya khairi, muhadhara, unaangalia Makka, unasikiliza Qur'ani, muwaidha, ni halali na faida hii.
Kama faida hii ambayo unapata kupitia kipindi cha Fatawa.
Sasa baadaye nimemuuliza, namwambia wewe mpiga Mtume anasema Mungu amemlaani watu wanapiga picha. Mwambie wewe watu wapige picha wakati Mtume walikuwa wanachongo chora. Alafu nimeuliza swali, Allah katika Qur'an anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, Mungu yeye anakuumbeni kutengenezeni ndani ya kizazi ya mama yenu.
Naam.
Wewe tafsiri kasema Mungu anakupigeni picha ndani ya kizazi mama yenu. Umecheka watoto, umecheka. So, Mungu ndani ya tumbo mama yetu anaumba au anatangaza au anapiga picha? Sasa wengine hawajui ile lafudhi maana yake, wanaleta tu.
Sasa kama huyu Sheikh anakuhadhirisha ulama ahli sunna wal jamaa, anajulikana watu khairi, akida nzuri, usisikilize huyu mtu, huyu fitna tu. La kama anakuhadhirisha watu mbovu ambayo imetaja, usisikilize. Naam.